Hello Mr. Right Season 6.
Oh, moja.
Hey!
Moja.
Ah, wow. Joali kazama, Evelyn kazama.
Pigeni makofi jamani, pigeni makofi.
Lituli.
Yupo.
Hapo sasa.
Alitu.
Lituli. Kweli nimeamini kila jeuri anamwezie jeuri.
Yupo. Kweli.
Ila huyo.
Taa ziko ngapi? 1, 2, 3, 4.
Ziko taa nne.
Toka tumeanza msimu wa 6, kumbuka wewe utakuwa ni shahidi.
Kabisa.
Hizi ni taa nyingi kweli kutokea kwenye stage.
Kabisa. Naomba tupige makofi Mr.
Toka tumeanza msimu wa 6.
Light huyu ambaye yuko hapa.
Kwa hiyo bro, una kitu. Utafika mbali.
Au kachanjia.
Mimi hata sielewi.
Anaweza kakachanjia huyo.
Eh?
Ngoja
Etu
Hebu
kwanza.
umeaga
kwenye kope huyu mwanaekaga chale huyu.
kuna kipara, kuna kichogo huko pangani.
Wewe tumeanza msimu hapa taa zikiwashwa mbili moja.
Nyie hamumuone mwenyewe tu muonekano wake. Yaani amekaa kama ni mtu kijana mwenye kujielewa kweli.
Ngoja nimuulize Evelyn. Eti ni kweli anachokizungumza Alia kwamba muonekano kuna kitu unaonekana mtu ambaye anajielewa, ama ni kitu gani kimefanya washe taa?
Bleach.
Yuko smart.
Okay.
Nimemwelewa muonekano wake. Ndio mwanaume ninayemtaka ambaye hata ukimwangalia hivi sema yes.
Okay. Sawa. Haya. Nataka nizungumze na Rito. Ameshtuka sana kumbuka.
Mimi nasubiri jibu lake Galabi kwa hamu.
Ameshtuka sana kumbuka baada ya kuona umewasha taa.
Yani hata sijui nisemaje, kwa sababu mwanaume ambaye nilikuwa namhitaji sifa zote anazo yeye.
Hatimaye.
Yeah.
Makofi, makofi, makofi.
Bado hapo tuingie kwenye profile.
Twende kwenye profile.
Akisikia anapewa ex kapewa jina la ng'ombe. Anakimbia vipi?
Okay, Mr. Right anafanya vizuri na amevunja record ya msimu wa 6, taa nyingi kwa yeye kutokea kwenye stage kwenda kwa Mr. Right.
Yes.
Taa 4 ikiwa ni first impression. Je, kwenye profile zitaongezeka? Na hii ni profile ya kwanza Mr. Right. Mzee wa unaifungaje? Karibu bro.
Asante.
Sema tu hapo hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Lihindi.
Nani?
Lihindi, Lihindi.
Lindi. Lindi kama ya mkoa wa Lindi.
Ndio jina langu Lihindi.
Okay.
Lidi.
Lindi, yani Nangurukuru Lindi.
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 Lihindi.
Una umri gani Lindi?
39.
Shughuli?
Kwa sasa hivi na wasimamia wasanii.
Unasimamia wasanii? Ni artist manager.
Yeah. Yes.
Okay, una wasanii wangapi so far?
Na wasanii takriban wasiopungua kama 700, kama 700 hivi.
Eh?
He?
Kama 700 hivi.
700. 700 hii ya namba 700.
Yeah.
Wewe ndio meneja wao.
Unasimamia wasanii 700. Sasa kama 700 ujamaa 400 kuna 400 si ndio mule mule.
Ndio nimekwambia.
Ngoja kwanza. Nyie jamani msipite hivyo hivi. Wasanii 700 kutoka wapi?
Unajua mimi nasimamia wasanii tofauti tofauti. Yeah, lazima iwachanganye kidogo.
700. Okay, 700.
Yeah, kwa sababu kuna model ambao nawasimamia, kuna waigizaji, alafu kuna watu ambao wanafanya ushering.
Nini? Ushering.
Ushering, yeah. Kwa
Ameisema Haujali.
Kiswahili nimependa. Wewe kama mimi nipe gwala. Mambo ya kupotezana wakati nini? Mambo ya asha asha ni usha tu mimi penda.
Ushering. Ila fresh.
Hivyo hivyo. Ndio kusema hata nini tu.
wako wengi tofauti tofauti ambao wanawasimamia.
Okay.
Yes.
Kumbe maashers wale ni wasanii pia.
Yeah.
Ile kazi ya kufanya ushering ni usanii ile. Sasa una manage vipi? Kwa mfano una wasajili wanakuwa chini yako, chini ya management yako, ama wewe una manage pale tu unapokutana naye eneo la kazi?
Yeah, of course mimi nimeisajili hiyo ambayo nimekuwa nimewasimamia wasanii. Nimeisajili kabisa Blela.
Okay, kampuni yako inaitwaje?
Eh?
Kampuni yako inaitwaje bwana Lindi?
Rindi Investment.
Lindi Investment Company Limited.
Yes.
Okay, ina muda gani sasa hivi Lindi Investment Company Limited?
Toka kuisajili. Ya, ina kama mwaka hivi.
Aha.
Hiyo kazi umeanza lini ya kusimamia wasanii?
Na kampuni amesajili na mwaka.
Sawa. Na kazi ya kusimamia wasanii hiyo Professional yako umeianza lini?
Kabla haijawa rasmi.
Toka nianze na takriban kama ni miaka 3 sasa.
Miaka 3.
Lakini kuisajili, toka niisajili na mwaka sasa.
Tangu amerejista hari ana mwaka.
Una watoto wangapi Lindi? Una watoto wangapi?
Hapana, sina mtoto.
Miaka 39 una mtoto hata mmoja?
Labda yai la mwisho ndio limebaki kuja huko.
Ngoja kwanza, katika hao wasanii 700 wapo ambao tunawajua?
Yaani maarufu.
Kwa yani ambao wanafahamika.
Ndio tukawajua.
Ndio wapo.
Wapo? Kama nani? Tajia wawili tu.
Nisingependa kuwataja lakini wapo.
Wakati nakupa nafasi ya kutangaza biashara yako.
Ni kweli. Lakini kibiashara naona sio vizuri kuwataja hapa.
Hebu ngoja tuone reactions za warembo. Mimi profile yake inakaa kwa kasi kidogo na ningependa kuona kutoka kwa warembo pia wanaisemaje. 3 2
1. Matilda naye kawasha.
Ritu Kabaki, Johari Kabaki, Happy kaondoka, Matilda yupo. Matilda ndo ameingia?
Ndo kaingia.
Matilda kaingia.
Kwa hiyo ameondoka wawili.
Wameondoka wawili, ameingia mmoja.
Ameondoka Evelyn na Happy. Happy, tuambie kwa nini umeondoka?
Kwanza kabisa alivyosema yeye ni anasimamia wasanii. Mimi na wasanii ni vitu viwili tofauti. Atakuwa na mambo mengi.
Sasa ni kazi yako, kazi
yake sio yako.
Hapana, yani mimi siwezi kudate na
wewe dada unajilamba wewe, unajilamba.
Yule ulompata mara kwanza alikuwa ni nini? Si msanii yule?
Hapana, hakuwa msanii.
Alikuwa anashughulika nini?
Alikuwa ni mfanyabiashara.
Alikuwa ni mfanyabiashara.
Yes.
Anauza supu.
Kiko wapi?
Kwa nguo.
Kiko wapi sasa?
Hakipo, ndio maana niko hapa.
Kwa nini umewasha taa sasa hivi?
Nimewasha taa kwa sababu umri wake nimeona ana umri ambao anaweza kaa ni mtu sahihi na anajielewa.